Asante kaka yangu Pasco Kapombe kwa kunikaribisha katika hafla hii fupi ambayo inatuhusisha kama taasisi ya Mwamnyeto Foundation. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu kuja kutusapoti katika jambo letu. Ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, naonyesha kwamba mwitikio mnaoitikia kwa upendo zaidi. Kwa hilo kwanza niwashukuru na muendelee na moyo huo kila ambapo tunakuwa tunapata fursa ya kualikana, basi mtukimbilie ndugu zenu. Lakini jambo la pili, nichukue fursa kutambulisha kama ambavyo amesema kakaangu Kapombe hapa, namna ambavyo tamasha letu mwaka huu tunakwenda kulifanya katika mkoa wa Mbeya. Nadhani msimu uliopita tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulifanikisha katika mikoa yetu miwili, mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro. Lakini kwa fursa ya kipekee kabisa kwa mwaka huu, katika namna ya kujadiliana na namna ambavyo tuliona tuanzie katika mikoa mingine ambayo kwa namna ya kipekee kabisa tumeuchagua mkoa wa Mbeya. Naweza ukajiuliza kwa nini hawa watu wamekwenda Mbeya. Lakini hakuna sababu kubwa sana, lakini ya kipekee kabisa ni namna ambavyo mkoa wa Mbeya ni mahususi kwa namna ya upokeaji wao. Lakini pia ni kwa namna ambavyo sisi kama wachezaji tuliona kwamba kuna namna ya kipekee au kuna wasaa mwingine wa namna ya kuweza kuifikia jamii ya Mbeya kutokana na namna ambavyo research yetu ambayo tulikuwa tumeifanya, tukaona kwamba tuanze na mkoa huu. Kwa hiyo ni mkoa ambao kiukweli tumeujadili kwa namna ya kipekee na tumeona kwamba katika lengo letu la kufikisha huduma hii kwa wahusika wanaohitaji huo uhitaji, tumeona kwamba tukaufikisha katika mkoa wa Mbeya. Lakini kama ambavyo mnajua tamasha letu lipo katika kila msimu, haitoishia tu Mbeya. Nadhani kwa msimu unaokuja naweza tukachagua tena mkoa mwingine. Kwa hiyo watu wa mikoa mingine msingiwe na vinyongo kuona kwamba kwa nini hawa watu wamekwenda Mbeya, kwa nini wasingekuja labda Iringa, labda wakaenda Dodoma, labda wakaenda Shinyanga. Ni fursa tu na nafasi ambazo zitapatikana kwa namna yake kadri muda unavyozidi kwenda, lakini mtuombee tu kwamba tuendelee kuwa na afya njema, tuendelee kupata baraka ambazo tunaendelea kuzipata, basi tupate wasaa pia wa kwenda katika mikoa hiyo mingine inayofuata. Nisijaribu kuchukua muda mrefu, lakini nishukuru pia kwa watu ambao wanatusapoti, wadhamini wetu ambao wako nyuma yetu, kama ambavyo amewatangaza kaka yangu hapa Kapombe, kwa namna ya kipekee kabisa Azam Media, kiukweli tunashukuru sana kwa mchango wao, wako bega kwa bega na sisi. Lakini pia haya tunashukuru pia kwa namna ambavyo wanatusapoti. Lakini pia Event Sets tunashukuru kwa namna ambavyo wanaendelea kutusapoti. Lakini pia na wenyeji wetu wa Mbeya kwa hoteli ambayo tunaenda kufikia ya Malona Hotel, kiukweli wameonyesha ushirikiano mkubwa. Kama unavyojua jambo la kwanza unapofika ugenini kwanza lazima uulizie malazi, nitalala wapi? Maana utafanya harakati zako, lakini mwisho wa siku lazima uchovu wako ukauweke mahali ambapo utaenda kupumzika vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana Malona Hotel kwa namna ya kipekee ambao wametupokea. Lakini kuna wadhamini wengi ambao wapo nyuma yetu, lakini bado tunaendelea nao. Kadri muda unavyozidi kusogea, basi naamini tutapata ushirikishwaji wao au ushirikiano wetu na wao utakapokuwa umefika, basi tutawajoin katika kuwatambulisha katika namna ya kutusupport. Basi nisimalize sana nafasi ya uongeaji, nimkaribishe na mwenzangu ataongea kwa machache, then tuendelee na mengine ambayo yatapaswa kuendelea.